Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa ratiba yetu tunakwenda kupata nasaha au maneno mazuri kabisa ya kuwashauri watoto wetu au familia mpya ambayo leo imezaliwa. Ukisoma maandiko matakatifu kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 18 mstari ule wa 19, kitabu kile cha Kutoka sura 18 mstari wa 19, maandiko yanasema, sasa sikia sauti yangu, nitakushauri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa sikia sauti yangu, nitakushauri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tunakwenda kupata ushauri ili Mungu awe pamoja na familia mpya ambayo imezaliwa jioni ya leo. Nitakwenda kupata nasaha kutoka kwa mzazi wa Bwana Samson, atakwenda kuwashauri familia mpya kabisa leo ambayo imezaliwa. Naomba nimkaribishe mzazi mwakilishi kutoka upande wa bwana harusi. Karibu kwa nasaha. Karibu upate kuwashauri, pamoja kama unaonekana wewe ni kijana, karibu wape maneno mazuri kabisa.
Asante sana MC. Samsoni Kapuna, mjomba wangu, nimesimama hapa kama mjomba wako, nimesimama hapa kama baba yako. Nafikiri unaona bibi zako wako pale, wajomba zako wadogo wako pale, wajomba zako wakubwa wako hapa. Nimesimama hapa mjomba wangu jioni hii ya leo, nataka nikwambie ndoa sawa sawa na mlima mrefu, kuupanda kwake kunahitaji uvumilivu. Leo hii Samsoni umewakutanisha hapa watu na watu wote wamekufuata wewe. Sasa watu hawa wengi leo hii wamekufuata hapa, lakini usiku wa leo utakwenda kuwa wewe na Winnie chumbani, nyinyi ndio mnayafahamu. Sasa nimekutolea mfano, nimekuambia ndoa sawasawa na mlima mrefu, unahitaji uvumilivu. Ndoa inatakiwa uelewane na mwenzako. Mwanamke atakachokushauri unatakiwa na wewe ukisikilize, usiwe mkali, kwa sababu nyinyi leo hii mmeunganisha mwili mmoja. Samsoni mjomba wangu, nataka nikwambie tena, ndoa sawasawa na mlima mrefu, unahitaji uvumilivu jinsi gani ya kuupanda. Nyumba ina kuta nne, zile kuta nne siri yenu inatakiwa iwepo ndani. Mkigombana nyinyi wenyewe kwanza mwanze kujitengeneza. Mtakapoona linawazidi, basi wapo watu ambao watakuja watakusaidizeni. Lakini katika magomvi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hilo lisitokee. Samsoni, leo hii umeoa. Winfrida ana wazazi wake. Leo hii bila wazazi wake hawa Winfrida kumleta leo hii duniani, wewe huyo usingemuona. Kumuona kwake wewe Winfrida, wazazi hao wamemleta. Unatakiwa utambue ndugu wa Winfrida, unatakiwa uwapende ndugu wa Winfrida. Mama yake Winfrida, wewe ndiyo mama yako. Baba yake Winfrida, wewe ndiyo baba yako. Samsoni, inatakiwa uijali familia yako, uwajali ndugu zako, umshauri vizuri mkeo. Wewe ndiyo kiongozi wa familia, umshauri mkeo yale mambo mazuri, kiasi kwamba hata hawa leo hii wanaokuja hapa wakija nyumbani kwako waone dalili kwamba hapa Samsoni anaiongoza familia yake vizuri. Samsoni, nakuomba sana tena sana, mjomba wangu, wewe unafahamu ni jinsi gani maisha jinsi yalivyo. Mimi sina shaka kwa kuwathibitishia umati huu, usije ukaniangusha. Haya leo hii ninakwambia ni maneno machache, lakini yana nguvu. Ndoa sawasawa na mlima, kuupandisha kwake kunatakiwa uvumilivu mpaka kufika pale kileleni. Leo hii Uwe na uvumilivu katika ndoa, uwe na uvumilivu kwa kila jambo litakalokuwa linatokea. Leo hii unaona watu wanaishi miaka 50, miaka 60, mpaka mwingine anakufa, mwingine anabakia, wamepitia vikwazo vingi. Sio kila sababu basi wewe unaichukulia sababu. Lazima uwe na uvumilivu. Mimi nafikiri Samsoni umenielewa na umenisikia.
Vigelegele. Subiri, subiri baba. Baba subiri. Jamani, ushauri huwezi kutolewa bure. Maanake makanselors kule Ulaya wanalipwa. Kwa hiyo Wahehe mpo? Wahehe siwaoni. Wahehe mpo? Wamwera mpo? Aya, DJ walete Wahehe wote na Wamwera wote. Tumtoe baba. Karibuni, karibuni, karibuni. Njooni sasa Wahehe wote na Wamwera. Karibuni mbele. Zunguka, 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 zunguka. Hey, twende. Hey, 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 hey. Twende. Hey, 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 twende. Hey, asante. Haya, tutoke sasa, tutoke sasa. Ah, namsuka nyie. Nimewakubali. Haya, asante.